Sehemu ya nne ilisema pesa imejificha kwenye fursa. Amen. Kwa hiyo fursa ndio mahali ambapo pesa inajificha, na nikasema ya kwamba fursa nayo pia inategemea na maandalizi yako. Pesa imejificha kwenye huduma na bidhaa. Pesa inajificha. Pesa inajificha kwenye huduma na bidhaa. Inawezekana, mnajua kwamba kila siku maisha yetu yameungana na manunuzi ya vitu na huduma ya kuwahudumia wengine. Maisha, our daily life iko kwenye kununua na kuuza. Maisha yetu kila siku. Asubuhi ya leo umeamka nyumbani kwako kuja hapa, kuna mtu amekuhudumia. Ulipofika kituo cha basi haukununua gari, ulimwona mtu amekuja na daladala amesimama, na wewe haukununua kitu kwake, ukatoa hela yako 300, 500 ukampa yeye, amekubeba, amekuja kuacha kituo kingine. Ukamkuta mwingine wa bodaboda naye pia akakubeba akakuleta hapa. Amen, sema amen. Ulipofika kwenye kituo cha mafuta ukanunua. Kwa hiyo anayeuza anafanya hela, anayetoa huduma pia anatengeneza hela. Kwa hiyo hela imejificha kwenye huduma na kwenye bidhaa ya kuuza. Pesa taslimu, pesa cash haipatikani kwenye maombi, haipatikani kwenye kufunga. Lakini baada ya kuomba, baada ya kufunga, unatakiwa ujue cha kuweza kufanya. Lakini watu waliolocate sehemu ambayo pesa ilikuwa imejificha, haikujalishwa na miaka mingapi, walitajirika, maisha yao yalikuwa vizuri. Unamkuta kijana mdogo miaka 23 is responsible kabisa, ana own kampuni, biashara kubwa, ana control vitu vikubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu hakuwa na muda wa kupoteza, alikuwa anafikiri pesa iko wapi. Sasa hivi teknolojia imeendelea sana na sayansi, vitu vingi vinapatikana kwenye simu. Nenda kwenye Google utapata vitu vingi, vitu vingi tu. Tafuta ujuzi, fikiria kwamba ni nini naweza kufanya. Maadamu tu nina simu yangu ambayo ina access ya WhatsApp na vitu vingine, tayari imenitosha, ninaweza nikafanya kitu. Lakini kama haujui kwamba pesa inatoka wapi, au hujui kulocate hiyo sehemu pesa ilipo, au kupajua kabisa, wewe utakuwa na maisha ambayo si mazuri kwa muda mrefu sana. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Unatakiwa kufikiria sana. Kama ni masuala ya kununua, kuuza na kununua, nenda ununue. Inahitaji mtaji, na unapokwenda kununua, unanunua kitu gani? Nawafundisha pia biashara. Nanunua kitu gani? Ninawauzia watu kitu gani wanachohitaji? Sababu hauwezi kwenda kununua bila kujua hawa watu wanahitaji kitu gani. Nenda uangalie watu wana uhitaji gani, ndio utakwenda kwa nini? Utakwenda kutafuta na kuwaletea. Usilete vitu ambavyo watu tayari wanavyo, itakusumbua. Leta vitu adimu, utapata hela. Angalia watu, ninaweza nikawasaidiaje hawa watu mpaka wakaniona mimi ni wa muhimu kwao. Ndio maana nilikwambia add value to yourself. Nilisema ujiongezee thamani, ujiongezee thamani, add value on yourself.
Huwezi ukawa mtu wa muhimu kama mwenyewe hujajiongezea thamani. Ukijiongezea thamani utakuwa muhimu, watu watakuhitaji. Amen. Tusome katika kitabu cha Zaburi 1 mstari ule wa kwanza. Unajua watu wengi wanapoteza muda vijiweni, niongee sana na vijana pia, kukaa mahali ambapo watu wanapika bla bla. Hata kama mko kwenye maombi mnaomba mnamaliza, sio tu mnamaliza wewe. Na sasa hivi watu wakimaliza, anakuja anachukua simu, anachukua simu, wanatoka pale maeneo ya maombi, huyu ameenda huko, ameenda huko, wanapika tu simu. Hakuna kukaa kuangalia nini ambacho ninaweza kumsaidia au kumsaidia ambaye yuko pembeni yako. Heri mtu ambaye haketi katika baraza la watu wenye mzaha. Watu wenye mzaha ni watu ambao hawakujengi. Unakaa mahali ambapo watu hawana maono yoyote, hawafikirii chochote. Kuna watu wanafikiri kwamba wanaotajirika wengi ni kwa sababu sijui wana irizi, sijui wana uchawi wa aina gani unafanya watajirike. Hakuna uchawi mwingine. Toka kwenye baraza la watu wenye mzaha, utakuwa na maisha ya heri. Kaa na watu wenye akili, kaa na watu ambao wanaweza kukupatia wewe furaha katika maisha yako. Kila mmoja wetu anataka kuwa na maisha ya heri. Mungu hajasema sababu umeokoka hautakiwi kuwa na hela. Hapana. Unatakiwa kuwa na hela, sababu hela pia inatupatia heri ya maisha. Lakini kama huwezi kupata mpaka 5,000, 10,000, 100,000, 1,000,000 kwako watu wanaongea tu, ni historia kwako, haitapendeza. Bwana Yesu apewe sifa. Ayubu 1:8. Nataka niseme kwamba unapotazama maisha ya Ayubu, Biblia inatushuhudia kwamba Ayubu alikuwa amebarikiwa sana. Alibarikiwa sana na Mungu alimbariki sana. Na mpaka Mungu amwangalie Ayubu aone kwamba Ayubu amebarikiwa na ni mtu mwelevu, mwenye kumcha Mungu, mwenye kuepukana na maovu. Mungu aliona hivyo. Na licha ya kuwa amekuwa mtu wa kuepukana na maovu, Ayubu pia alikuwa amebarikiwa. Sasa Mungu alipokutana na Shetani akamwambia, umemuona Ayubu mtu wangu? Mungu akasema hakuna mtu mwingine kama yeye, kama Ayubu. Kwa nini alisema hakuna mtu mwingine kama Ayubu? Kwa sababu Ayubu alikuwa ni wa kipekee. Ayubu alikuwa ni mtu aliyebarikiwa. Na shetani akaliona lile akasema, huu upekee wake ni kwa sababu ya nini? Ya vitu alivyo navyo. Kwa hiyo Ayubu alikuwa amebarikiwa na pia alikuwa anamcha Mungu. Baraka hazije kwa watu wasiomcha Mungu. Baraka zinakuja kwa watu wanaomcha Mungu, wanaoepukana na maovu, ambao hawakai kwenye baraza la watu wabaya, watu wanaovunjana moyo, watu wanaozuia wengine wasiende kwa Mungu, watu wanaoongea vibaya, watu wanaofikiri kwamba mafanikio hayako kwa Mungu. Baraka haziji kwa watu kama wale. Kwa hiyo maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya ndani ndio yale yanayotupa uwezo wa kufanikiwa katika biashara tunazozifanya. Kwa sababu kama wewe unamcha Mungu na unaepukana na mabaya na unakaa katika uwepo wa Mungu, kama vile Waebrania 4:16 inasema, tumsogelee Bwana katika uwepo wake Tunapata rehema na neema. Tunapomsogelea Bwana, Bwana anashusha neema yake na rehema zake zinakuwa juu yetu. Na tunapokaa tunaanza kutafakari, Bwana kutufunulia vitu ambavyo tunaweza kuvifanya vya kipekee ambavyo vitatupeleka mahali ambapo tunaweza tukafanikiwa na tukabaki watu ambao watafanya Mungu kujisifia kwa ajili yetu. Ndio maana alisema anamcha Mungu na anaepukana na mabaya. Lakini shetani hakuona kumcha Mungu na kuepukana na mabaya, shetani aliona mafanikio yake. Uwezo wa kufanikiwa, uwezo wa kufanya vitu vikubwa unategemea na jinsi ambavyo wewe uko katika ulimwengu wa kiroho. Sababu kuna watu wakati mwingine wanakwenda kununua wakati ambao wengine wameshakuwa wai. Kuna watu kila mara yeye akinunua anajikuta sokoni yuko peke yake tu. Ukikaa katika mashauri na Mungu, Mungu ni mfalme wa nyakati na majira. Utaona tu wewe unaingia ndio bidhaa inakuwa hadimu. Kwa hiyo hakuna njia yoyote ambayo unaweza kufanikiwa kama haiko kwenye provision ya Mungu. Kwa hiyo tusije tukaona kwamba tuko tunafanikiwa nje ya provision ya Mungu. Hatufanikiwi nje ya provision ya Mungu. Kwa hiyo ili upate kuwa tajiri, ili upate kuwa na wewe mtu wa kipekee kama Ayubu, lazima umuombe Mungu akufunulie, ujue haya mambo ninayokuambia. Ukae kwenye maombi katika uwepo wa Mungu, alafu akuelekeze pale. Ukitoka watu watakushangaa. Lakini kama hutaki kushangaza watu, utakuwa kwenye provision za kawaida kawaida. Ndio maana kuna watu akitoka anakuwa ni tajiri kabisa. Akifanya kitu unasikia kwamba huyu jamaa sasa akapata milioni 200 mara moja. Kapa amekuwa bilionea mara moja. Haleluya. Sisi tunaona hata ule Masai mara ya kwanza. Haya yote ni God's provision. Anakwenda nafikiri milioni 11, kabla tena milioni na bilioni 7. Ni tajiri. Kwa sababu Mungu atakuongoza mpaka utakwenda kununua shamba lenye kuwa na maliasili ya kutosha. Kwa sababu Mungu anataka kufanya na wewe mambo makubwa. Unaweza kununua sehemu, unapewa hiyo sehemu, alafu anavuta yale yote yanakuja pale kwako. Wewe unachimba hivi, kesho unabakia kwenye historia. Eliza, Eliza, wanaongelea dunia nzima. Inawezekana kwako kufanyika. Lakini kama ujue pesa imejificha wapi, utakaa tu. Kuna watu wanapenda kuhudumiwa sana. Anapenda kuhudumiwa kuliko yeye ahudumie watu. Ukumbuke somo la Yesu Kristo. Akawaambia wanafunzi wake, baada ya kuambia kwamba anatakiwa aondoke, ataondoka, mwana mtu ataondoka, Roho Mtakatifu atakuja, akaongea, wakaanza kusema sasa akiondoka nani atakuwa mkubwa? Wakaanza kumtaka. Akasema anayetaka kuwa mkubwa awe nani? Awe mtumishi wa wengine. Mnifuate vizuri. Jinsi mtu afikiriavyo ndio jinsi alivyo. So money hides in ideas. Vitu unavyofikiri, jinsi unavyofikiri ndio jinsi utakapokuwa. Kama uko unafikiri kuwa tajiri, utakuwa tajiri kwa sababu fikra zako zitakuwa zinafikiria namna gani ya kuwa tajiri. Kama unafikiri kwamba wewe hauwezi ukafanya kitu na hautafanya kitu kwa sababu ndio jinsi unavyofikiri. Kwa hiyo binadamu anayetembea ni picha ya fikra zake. Mimi sijui asubuhi ya leo ulikuwa unafikiri uwe mtu wa aina gani. Hata jinsi ulivyovaa ni picha ya vile ulivyofikiri. Vile unavyotenda ni picha ya jinsi unavyofikiri. Mimi sio kama mnanielewa. Kama unanielewa sema kwa amen. Sema ile amen ndefu. Sawa. Jinsi unavyofikiri. Kama unafikiri kwamba huu ni upuzi, ndio jinsi ulivyo. Kwa hiyo you relate, you reflect to what is your thinking. Yeah.
Mimi sifikiri kama mtu mkubwa anafikiri kama mdogo. Mkubwa yote anafikiri kama mtu mkubwa. Mfanyabiashara anafikiri kama mfanyabiashara. Dereva anafikiri kama dereva. Mwendesha pikipiki anafikiri kama mwendesha pikipiki. Ukiona mtu anaendesha pikipiki, ndio jinsi anavyofikiri na ndio jinsi alivyo. Ukiona mtu anaendesha gari, ni jinsi anavyofikiri na ndio jinsi alivyo. Ukiona mtu anaendesha mkokoteni, ni jinsi anavyofikiri na ndio jinsi alivyo. Lakini pesa imejificha kwenye mawazo mbali mbali. Amen. Nataka uongeze fikra zingine kwenye jinsi unavyofikiri, utapata hela. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo fikra zetu zisikae tu unafikiria kwenye kitu kimoja. No. Mawazo tofauti, fikra tofauti inatokana na ujuzi tunaoupata. Kwa mfano, hapa niko nakupatia elimu, niko nakufahamisha kitu labda ambacho labda kwa wengine wanakipata, kwa wale ambao wanakichukua ni kitu unapata, mchungaji alisemaka hivi, tumeweza kufundishwa hivi. Kwa hiyo unapopata ule ujuzi, unapopata that knowledge, sasa ule ujuzi sasa ndio unakupeleka wewe kwenye kufanya kitu. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Mtu anapokuja kushtua na kuambia kwamba sikiliza, mzigo ulionao usiuze, utunze, utauza baada ya siku 30, kwa sababu bei itabadilika, au utakuwepo tena kwenye soko. Unapata hicho kitu. That is the knowledge. Unajua kitu ambacho haukujua. Sasa hicho kitakusukuma wewe kutumia akili ya kuweza kusema sasa huu mzigo msimamishe muone. That is information you get. Na hiyo information itakusaidia kufanya vizuri. Kwa sababu asubuhi ya leo nilikuwa nataka kama ubarikiwe, muelewe hivi vitu. Fikiria. Kanisa alitakiwa iwe na watu ambao hawafanyi kazi. Hautafurahia sana wokovu. Hautafurahia wokovu kabisa. Na pia hata injili hautaipeleka sokoni. Hautaipeleka sokoni. Hapa panahitaji makamera. Show ya mtu anasimama panatokea kamera moja kwa pale inashika hapo. Hii wanapiga hapo. Wanakwenda tu wanaseti pale inafanya kazi. Hivyo vyote ndio tunafanya vizuri, ndio vinakwenda sokoni. Huwezi kupeleka injili sokoni wewe mwenyewe haijakubadilisha. Unamwambia mtu twende kanisani kwetu, Yesu anatajirisha. Anakuangalia, haujafanana na tajiri wala hujafanana na utajiri wenyewe. Halafu nasema tunakwenda mbinguni. Kwa hii sasa tutakwenda na mbinguni? Halo. Mungu alituweka hapa duniani tupate kutawala. Haleluya. Kwa hiyo tunapopata mawazo mbali mbali ndio tunaweza tukatawala ulimwengu huu. Ndio hapo tunaporudi kwenye kitabu cha Mwanzo 26, ametuweka kwa ajili ya tutawale. We must rule and have dominion over everything under heaven. Hatutawale tu kwa kukaa akili yetu haifanye kazi. No, we must have different ideas. Ndio tutatawala. Mawazo mapya yanaleta mabadiliko na mawazo mapya yanaleta hela. Unapofanya kitu kipya watu watakukimbilia. Ndio maana kuna watu wapo tu kwa ajili ya kuleta mawazo mapya kwenye makampuni makubwa, na hawa watu inawasaidia kuwa na biashara mpya. Na kuna watu wengine nao pia hawawezaje kufanya kitu kipya. Wao kazi yao ni kukopi na kufanya nini na kupaste.